Mambo mazuri yakiwa yanatokea huwezi mtu ukawaza kuondoka sehemu.
Sababu yako rasmi ya wewe kujitoa kwa Chief Godlove ambayo ulimwambia yeye anatamani nitoke ni ipi?
Hii ni EMP Africa Radio.
Kwa sababu rasmi hujatutajia na tuko mwishoni mwa show.
Aha, ni mambo tu yalikuwa yanaendelea. Yaani tu sasa mpaka ikatokea hivyo, yaani nikawa naona sasa kwa nini, yani kwa nini napitia haya? Kwa nini yanakuwa yanaendelea haya mambo? Kwa hiyo alivyoniuliza hivyo nikamwambia ndio, natamani kweli.
Ni mambo mabaya.
Mambo mazuri yakiwa yanatokea huwezi mtu ukawaza kuondoka sehemu.
Kwa hiyo kuna mambo mabaya yalikuwa yanatokea.
Siwezi kusema mabaya, lakini ambayo mimi kama mimi kwangu hayakuwa sawa.
Na alikuwa anakinzana na nini hasa kwako, maadili au career yako? Kwamba anakinzana ni
Au imani.
Au imani.
maadili, imani au career?
Hapo sasa.
Au utu.
Yali, utu ndo kwenye maadili.
Kiutu.
Alikuwa anakinzana na nini kwenye
Sijui hata nijibuje hapo. Hiyo swali ni ngumu.
Ah, jibua.
Sijui sasa, sijui niseme nilikuwa nakinzana na nini.
Yaani ulikuwa unaona kwamba haya mambo mabaya yanayoendelea yataniharibia career yangu, au ulikuwa unaona haya mambo yanayoendelea mabaya hayaendani na imani yangu na utu wangu, au ulikuwa unaona haya mambo yanakinzana na nini na maadili yangu ambayo nilipotoka nimelelewa?
Sio. Okay, ngoja nianzie hapo. Sio mambo mabaya, lakini ni mambo ambayo kwa upande wangu nilikuwa naona sio sawa. Lakini pia ni yani tu kuna sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo tu, cha msingi usitoe maneno makali.
Yani mimi kama mimi nilikuwa na malengo yangu pia ambayo yani sijui niwekeje.
Yakawa hayafikiwi.
Unajua sisi watoto ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini, ndoto yetu kubwa inakuwaga ni kufanya wazazi wetu, yani kufanya familia zetu zifikie angalau kiwango fulani kizuri.
Sawa.
Kwa hiyo kuna mimi kwa muziki wangu ambao nilikuwa nafanya na mambo mengi yalikuwa yanaendelea, nikaona kabisa kwamba hapa ni either nitapoteza career au nitapoteza mzazi.
Basi tushaelewa. Asante Pipi Jojo kwa time yako, eh.
Mzazi yupi ambaye ndo
Mama?
Ni mama ndo alibaki.
mama?
Ah, bana.
Ah, msifikirie hivyo. Yaani ilikuwa ni
Wewe umehisi tumefikiria
Kwamba
yo.
Kwani umefikiriaje?
yani kwamba okay, na mama yako pia alikuwa yuko against. Kuna vitu aelewi.
Hapana, hapana. Ilikuwa ni kwenye mambo ya kumsaidia mama vile. Mama mimi alikuwa mgonjwa sana. Yaani twende tu hivyo.
Okay.
Kwa sababu mtafikiria kama mambo sijui ya kafara au nini.
Umetushtua.
Hayapo, msifikirie hivyo.
Ah, okay.